Kupeleka kwenye matatizo. Sababu ya tano, na hii nayo naomba ieleweke vizuri, kwa Kiingereza wanaita excessive strenuous exercise, kufanya mazoezi kupitiliza ya nguvu, yale mavyuma vikubwa na nini. Six packs ni nzuri, lakini tuwe na uangalifu. Sisemi mazoezi ni kitu kibaya. Ukifanya mazoezi kupitiliza, kinachotokea unaweza ukachana misuli ndani, na misuli ikichanika kuna protein inatoka inaitwa myoglobin. Sasa ile myoglobin inaenda kusababisha kitu kinachoitwa rhabdomyolysis, ambapo ndo protein ile inatoka, na ile protein mara nyingi huwa inapelekea kuharibu figo na watu wanapata matatizo ya figo kwa sababu ya nani. Na dalili zake kutizama, utaona kwamba misuli inauma sana au imekuwa dhaifu, na hata wengine inafikia kwenda wakienda haja ndogo inatoka haja ndogo yenye rangi kama ya soda ya Coca-Cola. Kwa mazoezi, narudia tena, ni mazuri, lakini usifanye kupitiliza kwa sababu utachana misuli ndani na itaashiria kutoa hiyo protein inayoitwa myoglobin, ambayo unapata ugonjwa unaitwa rhabdomyolysis, na huu unaweza kukupelekea kupata matatizo ya figo. Na naongelea kufanya mazoezi ya kutopitiliza ni kwa kunyanyua vyuma vizito sana kuliko uwezo wako na kufanya kwa muda mrefu zaidi. Kwa mazoezi ni kitu kizuri, siku zote huwa nashauri watu kutembea hatua 10,000 kwa siku, lakini hata ukifanya mazoezi haya mengine ya kwenye gym, tafadhali fanya kwa tahadhari.